Nilijikuta nafurahi kukubali kwenda kula na msichana ambaye nampenda. Safari mpaka hoteli, tukakaa, tukawa tu kula. Ilikuwa ni kama siku ya bahati maana kila kitu alilipa yeye. Ilikuwa ni chipsi mayai na kuku. Da, sahani mbili. Kiukweli sijawahi kula kama hivi. Tatizo linakuja, mimi huwa ni mzito kuongea. Watu wanasema domo zege. Basi muda wote nilikuwa kimya tu nikimtizama. Mara zote alikuwa anachezea simu. Sasa moyo ulikuwa ukinituma muombe namba, ila kusema sasa ghafla tukaongea pamoja.
Trisha, umeenjoy chakula?
Wote tukainama chini, ilikuwa ni aibu kwa kila mtu. Na uzuri ilikuwa ni nje ya chuo kwenye hoteli kubwa hapa karibu na chuo. Baada ya chakula, safari ya chuo ilianza. Tupo barabarani, ghafla gari la kifahari lilipaki mbele yetu, kioo kikashushwa, kisha sauti ya mwanaume nzito isikika.
Oh my God, Sam!
Akakimbia mpaka kwenye gari, kisha akaongea naye. Mara Tony Kids akaniaga haraka haraka, akapanda gari akaondoka. Nikajikuta siku ya furaha imekuwa huzuni ambayo sijaitegemea. Nilisimama pale pale zaidi ya nusu saa, mvua ilianza kunyesha, ila sikuwa na hisia kama mvua inanyesha. Naona jua la saa 7 linachoma, ingali sio mwanamke wangu, ila ni mwanamke nayempenda. Ilikuwa kasha, ni ameniacha kwenye giza la mapenzi. Nikarudi mpaka room, uwezi wanaamini vile vile. Nilioloana, nikalala na nguo zile zile. Naomba usikilize mpaka mwisho story hii. Haya ni maisha yangu tena. Maisha yangu ya chuo yalinifanya hivi sasa nipo jela na tukia kifungo cha maisha yangu yote mpaka kufa. Maisha ya chuo bana. Asubuhi kukakucha, tukaingia darasani. Sasa Trisha hakuingia na nikaona hakurudi kabisa chuo. Kiukweli moyo ulikuwa mzito. Sijaujua nini hiki, nikaomba ruhusa, nikarudi room nikalala, ila usingizi sikupata. Nikawa nawaza nitoke nikamtafute sasa. Naanzia wapi ngali sijui alienda wapi?